Okay bwana, mpendwa mfuatiliaji wangu, karibu sana katika sehemu hii ya tatu, sehemu ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Asante Kaka. Ni sehemu ya tatu na sehemu ya pili, msikilizaji, unakumbuka tuliishia mahali ambapo mwanadada Lightness pamoja na kaka yake ambaye ni Freddy walikuwa wameporwa mabegi yao ambayo yalikuwa na mali zao walizokuwa wanaziuza, lakini pia vile vile walikuwa wameporwa yale mabegi yalikuwa na pesa ndani yake. Ni kweli pesa sio nyingi sana, lakini angalau zilikuwa zinawapa kampani. Na tumeona kwamba walikuwa tayari muda ule mfukoni walikuwa wamebaki na shilingi 2000, na upande mwingine kwa mwanadada Lightness yeye alikuwa amebaki na shilingi 5000. Sasa walikuwa wanawaza kwamba wafanye nini ili maisha yao yaweze kuendelea vizuri. Walikuwa bado hawana jibu. Pale ndipo mahali ambapo tulipoishia. Na mtu mmoja ambaye aliyekuwa amepigwa jiwe na mwanadada Lightness alikuwa yuko chini pale anagaragara, lakini huyu mwingine alikuwa amekimbia na yale mabegi. What next? It is now. Katika sehemu hii ya tatu ndipo sehemu sasa tunaweza kujua mwendelezo wa simulizi hii. Asante kaka, na mimi pia nakwambia asante kaka. Bwana, karibuni katika sehemu ya tatu tuweze kwenda pamoja. Msimuliaji wako si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu sana. Kaka, sasa hapa unajua ni nini? Hapa tukiwafuata watatumiza. Unaweza kukuta kuna wengine kule. Bora tuondoke tu, tuondoke hapa. Wewe, Light, yani waondoke na vitu vyetu. Unafikiri tutaishije? Hapana bwana, tufuate bwana. Hebu ngoja nikuje. Kakaangu pale alitaka kuwafuata, nilimshika mkono, nikamwambia hapana, nilimkataza. Tulitoka pale na kumwacha yule kaka mwingine ambaye aliyekuwa anakoroma koroma pale chini baada ya kumpiga jiwe zito. Tulitoka sasa pale na kuanza sasa kutembea. Muda sasa hapo ndipo kulikuwa kunaelekea napo sasa kupambazuka baada ya sisi kutembea sana kuondoka eneo lile. Tuliona sasa kidogo pambazuko hili hapa. Tuliwaza umbali tulipotoka, maana tuliondoka mbali sana kabisa na eneo lile ambalo tulipokuwa tumepata matatizo yale. Tulitafuta sehemu tukakaa chini. Na hatimaye sasa pale kulipopambazuka vizuri, ilibidi sasa tutafute sehemu tukale kwa sababu njaa ilikuwa inaniuma sana. Ukweli njaa ilikuwa imetutight wote wawili, lakini kaka yangu muda huu alikuwa na hasira sana. Alikuwa akiwaza sana kwamba kama angelifanikiwa kumkuta yule ambaye aliyekimbia na yale mabegi, hata kumuua angemuua. Niliendelea kumtuliza kaka yangu nikimwambia, kaka, achana na hizo mambo. Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba umeridhika kwamba mabegi yetu yamepotea kabisa. Vitu vyetu vile ambavyo tulipaswa tuzungushe tuuze, hakuna tena. Sasa hii shilingi 7,000 tulionayo hii inaweza kununua vitu. Alafu hapa hapa ndo tunapaswa tule. Kaka, sasa hivi hapa mimi naona hizi kazi za kuuza vitu tutazishindwa. Kwa sababu hii hela tunaweza tukasema kwamba tutumie 2,000, alafu hii 5,000 tukanunue vitu tuanze kuvizungusha. Lakini hicho ambacho kilichotupata ndicho ambacho kitaendelea kutupata tena, kwa sababu bado hatuna pa kukaa, tutaendelea kukaa mtaani, watatunyang'anya tena. Kumbuka sisi ni wadogo. Wenzetu wengine wakubwa, vibaka wapo wakubwa. Sasa sisi si watatunyang'anya tena. Bora hapa sisi tu tunafanya kazi tu, tunapewa hela yetu ya kula basi. Mdogo wangu, twende kwanza tukale, alafu mambo mengine tutajua tunaendaje. Tuliongozana mimi na kaka yangu tukaenda mpaka sehemu ambapo kulikuwa kunazo chakula tukala. Tulipoondoka pale tuliendelea na safari yetu tukitembea ili tuweze kuangalia sehemu ambayo tunaweza tukapata kazi ya kufanya. Matembezi yale yaliyokuwa tunayo sisi tukitembea ilikuwa pia ni yani si nisemeje. Yani ni kama meza ya maongezi kwa sababu tulikuwa tuna sehemu hatuna chumba, kwa hiyo tulikuwa tunavyotembea tunavyoongea. Mimi na kaka yangu tukawa tunatembea sasa huku tukiwa tunaongea tunajadili kwamba tufanye kazi gani. Sehemu yote hiyo tuliyokuwa tunatembea ilitufanya sisi tuweze kuchoka. Ni muda ambapo ulipofika sehemu ambapo tulisema tukae chini tutulie. Ndipo tulipokaa na kupumzika, hatimaye tulinyanyuka na kuondoka. Hapo tulikuwa hatujui nguo tutabadili nguo gani wala kitu gani. Nilipoangalia baadaye, baada ya kutembea tena, Tulifika sehemu tukasema sasa tupate sehemu tununue hata maji ya kunywa. Nikamwambia kaka, hamna, tuache maji ya kunywa, tunaweza tukaomba, tuiache hela iliyobaki ili tuweze kununulia chakula baadaye. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Tulifika sehemu ambapo kulikuwa na watu wanachota maji. Tuliomba maji ya kunywa na sisi tukanywa, hatimaye tukaendelea na safari yetu ya kutafuta sehemu ya kufanya kazi. Akili ilituambia sehemu nzuri ambayo ni ya kufanya kazi ni sehemu tu ambayo watu wanauza chakula. Tulipendelea hivyo kwa sababu hitaji letu kubwa lilikuwa ni chakula tena kwa wakati ule, kwa sababu pesa tayari ilikuwa inaonyesha kabisa inaisha. Tulikuwa na uhakika kwamba ikiwa tutafanya kazi katika migahawa ni lazima tungepata chakula, hata kama pesa tusingelipwa, lakini tungewaambia kwamba tunahitaji tupate angalau chakula. Tuliamua kusogea katika mgahawa mmoja hivi, ambapo ndipo mahali ambapo tulitamani tukaombe kazi. Lakini kabla ya kuomba kazi tulisema inabidi tununue chakula tule. Baada ya hapo ndipo tueleze ujumbe wetu. Tulipofika pale, hela ambayo niliyokuwa nayo mimi ndiyo ilipaswa itumike kununua chakula, kwa sababu ile ya kaka yangu tayari ilikuwa imeshatumika. Niliingiza mkono wangu mfukoni ili niweze kutoa hela ili niweze kupata tuweze kununua chakula. Nilipoingiza mkono wangu mfukoni sikuikuta ile pesa. Jamani, pesa iko wapi? Nilijipapasa kila sehemu lakini sikuona ile 5,000 ambayo niliyokuwa nayo kabisa. Wewe, Light, baba sio hela tununue chakula. Kaka, unajua hela sioni. Huioni? Kwani wewe si ndio ulikuwa nayo? Ndiyo, lakini sioni, sijui hata iko wapi. Msikilizaji, nilipapasa kila sehemu kuangalia ile 5,000 mahali ilipo, sikuiona. Sasa ndo nini hiki? Mdogo wako hiyo hela umeipoteza? Kaka, ndo hivyo mimi sijui, sijui hata imedondoka wapi. Labda turudi tukaangalie. Hivyo unafikiri kweli muda huu tunaweza tukapita tukaangalia kweli alafu tukaona hiyo hela kweli? Watu wote wanaopita tunaweza tukaonana na hiyo hela kweli tukaikuta? Tujaribu, labda tutaweza tukaiona. Tulitembea sasa mimi na kaka yangu kurudi njia ambayo tuliyopita. Kila mahali tulipopita, mahali tulipokaa, kila mahali. Lakini juhudi zetu hazikuzaa matunda ya kuipata ile pesa. Tayari pale sasa sisi tulikuwa tuko sisi kama sisi, hakuna hata mwenye shilingi 100 mfukoni. Njaa nayo hapo ilikuwa inazidi kutupiga vibaya mno. Njaa ilikuwa inauma. Hasa njaa inajua kwanza kuuma ise. Njaa inapojua kwamba kabisa hamna chakula, njaa inazidi kuuma kweli kweli. Alafu sasa tunapopita tunakuta watu wanapouza vyakula na mambo mengine kama yale. Tunapita watu wanauza matunda alafu pesa hakuna. Njaa ndipo ambapo inapozidi kututafuna vibaya mno. Tulitembea mpaka ikafika mida ya saa 9 tukiwa hatujaweka kitu chochote mdomoni zaidi ya maji ya kunywa yale tuliyaomba pale kwenye bomba. Tufanye nini ndilo lilikuwa swali kichwani. Hatua gani tuchukue ili tuweze kula chakula ni jambo ambalo lililokuwa linasumbua kichwa chetu. Tulifika sehemu moja, kulikuwa na mama mmoja, tulimuona yule ni mama mustaarabu anaweza akatupatia chakula. Mama, samahani, tunaomba chakula. Pesa iko wapi? Jamani, sisi hatuna, tulikuwa na pesa imepotea. Yaani nyinyi machokora nyinyi ndo kawaida yenu tu. Oh, mara pesa imepotea, mara nini, kazi hamtaki, mkipewa kazi mnakimbia au muibe, alafu baadaye mnaanza kulalamika chakula chakula. Nishasema sisaidii chokora yeyote mimi tena, pita huko, pita huko, ondokeni hapa. Mama, tunaomba utupe basi hata tukwangue hiyo supu. Kwenda! Kuna wateja wangu wanakula hata spare, ondoka hapa. Ondokeni hapa, nitawapiga na huu mwiko nyinyi. Tena msisumbue wateja wangu wanapokula. Msikilizaji, yule mama alionyesha ukali huku akiwa ananyanyua mwiko ili aweze kutubonda na ule mwiko. Tulikimbia, lakini hatukwenda mbali sana. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa anakula pale, alituita, wewe njoni. Njoni. Tulisogea pale kiuoga uoga. Sikilizeni bwana watoto wangu. Mna njaa? Sisi tuna njaa hapa, hatuna chakula. Wewe Mama Yusufu, usiwafukuze bwana. Wape bwana, wape chakula, mimi nawalipia. Ah, Yaani hawa usipowafukuza hawa wanakuzoea sana hawa. Yaani usipowafukuza hawa wanakuzoea, wanakuzoea, wanakuzoea tena. Yaani ndo kawaida zao, kuja kuombaomba, kuiba, kufanya. Wakikuta kitu chochote hapa wanakuibia, hawana huruma hawa. Unaweza kuwapa chakula akashiba, ukigeuka hivi wameondoka na vyombo, wanaenda kuviuza huko ili wapate chakula tena. Yaani mimi nawachukia kabisa chokora hawa, sijawahi. Yaani siwapendi, siwapendi tena. Mama Yusufu, wache bwana. Mimi naonea huruma sana. Unajua, sijui nisemeje, lakini mimi nikwambie tu wape chakula. Mnakula nini wadogo zangu? Nyinyi ni wadogo zangu kwa sababu baba yangu mpaka sasa hivi bado anaendelea kuzaa watoto. Lakini pia nyinyi ni watoto wangu kwa sababu nyinyi mnalingana kabisa na watoto wangu nyumbani. Poleni bwana, hebu kuleni chakula bwana hapa. Mnakula nini? Chochote. Ah, sio chochote bwana. Semeni chakula mnachokula, mnapenda kula nini? Tupe wali. Msikilizaji, mimi niliropoka pale. Tulipewa wali. Kakaangu alikuwa anataka tusiombe, tusikubali kula kile chakula ambacho tulichopewa. Lakini nilimwambia kwamba mimi nina njaa bwana, tule. Tukasogea pale, tukawekewa wali, tukajaziwa na spare, ukoko ule tukawekewa, masahani yamejaa. Tukala tukashiba hadi kikabaki. Tukasema we, Tukaomba vimfuko pale tukaweka, tukachukua vyakula vyetu tu huyo. Tukaendelea na safari na vyakula vyetu. Muda huo ulikuwa tayari umeenda zaidi. Inaelekea saa 10 kasoro dakika chache sana. Tuliendelea na safari yetu. Hapo ilifika mpaka usiku. Tukiwa tunazurura zurura tu katika mtaa huu, kuingia mtaa huu na kutokea huku, kupitia kule. Lakini kidogo hapo afadhali ni kwamba tulikuwa tumeshiba. Tulikuwa wakati huo pia tumebeba chakula chetu cha ziada. Tukakaa tukaangalia hivi tukasema jamani, sasa hapa tunafanyaje? Muda umeenda. Usiku hapo imefika saa 2 za usiku. Hali yetu ilikuwa inaonyesha bado hatuna njaa kwa sababu mchana tulishiba vizuri na tulikula muda ukiwa umeenda. Tuliendelea kushika vimfuko ambavyo vilivyokuwa vimebeba vya chakula chetu, mimi na kaka yangu. Kaka, sasa leo inakuwaje? Tunalala wapi? Tutalala popote. Tena leo ndo siku nzuri kabisa kwa sababu leo hakuna kitu chochote cha kutuibia. Yaani hakuna kitu chochote cha kutuibia. Yaani hapa leo hapa hivi kwa sababu muda unavyoenda hapa tutakuwa hatuna chochote. Sasa wataiba nini? Yaani hapa sasa hivi ndo kipindi kizuri sasa cha kukaa mtaani. Hatuna chochote, hakuna cha kuibiwa hapa. Kwa hiyo naona kama ni furaha. Sio ni furaha, lakini hiyo ni advantage nyingine. Kwa sababu sasa watakuibia nini? Wale wanakuwa na tamaa, vibaka wale wanakuwa na tamaa ya wakishakukuta kwamba wewe una kitu hapo umeshika, basi ndo wanakuibia. Sasa hivi hapa wataiba nini? Nguo gani? Nguo zenyewe hizi? Hatushamalizana nao sasa hivi. Sasa hivi hapa labda tuibe sisi. Wewe kuiba hapana. Kuiba dhambi, hata Mungu si ataanza kutupeleka sehemu mbaya. Alafu najua mimi ni mtoto wa kike. Wanaweza kanifanyia vibaya. Nisikilize. Wanaweza wakafanya vitu vingine vyote, lakini ikiwa watathubutu kukugusa wewe, nitawafanyia kitu kikubwa kuliko kile ambacho wewe ulichomfanyia yule aliyekuwa anajikuta ananipiga kule. Yaani huyo yeye atakaye kugusa wewe nitahakikisha kwamba anakufa hapo hapo nikiwa namuona. Huwezi kuguswa mbele yangu mimi. Wakugusa waone. Msikilizaji, tulipiga story katika vichochoro vya mitaa ya mji ule. Muda ulienda. Shamra shamra ziliendelea kupungua katikati ya mji kwa sababu ya usiku ulikuwa ukienda sana. Muda ulisonga zaidi na zaidi, ikafika saa 4, saa 5, hatimaye saa 6 za usiku. Kufikia pale eneo lile la mji lilionekana kupoa sana na mtu akipita mmoja kwa bahati sana. Wengi walikuwa tayari wameingia ndani kulala. Hatukutaka kusogea maeneo ya mji kabisa katikati ambapo kuna huduma zinaendelea mpaka usiku. Tuliogopa kwamba tunaweza tukaonekana ni wezi. Tuliamua kukaa kwenye mji, lakini eneo ambalo si la kibiashara zaidi, lenye makazi ya watu zaidi. Muda huo njaa nayo ilikuwa ikianza kutupepeta. Ilibidi tule mabaki yetu ambayo tuliokuwa tumebakisha mchana. Tulikula na kumaliza, Na hapo sasa tulikumbatiana mimi na kaka yangu na kujificha sehemu ambapo tuliamini hakuna mtu yeyote anaweza kutuona, na hatimaye tulishikwa na usingizi. Ilifika asubuhi, mitembeo ya watu na maongezi ya watu ndiyo ambayo iliyotuamsha sisi. Watu walikuwa wakipita, pikipiki na mambo mengine, kelele za ndege, kunguru waliokuwa wakilia. Ndivyo ambavyo vilivyotuamsha sisi katika usingizi. Tuliamka tukijikuta bado tukiwa tumekumbatiana, mimi pamoja na kaka yangu. Muda ulikuwa ni kama saa 12 kuelekea saa 1 hivi. Ama kweli tulilala sana. Aisee, hapa tuliamini kwamba kweli muda watu wakiwa wamelala hakuna tajiri na maskini. Umaskini ni pale tu ambapo usingizi utakapokuwa umekata. Wakati tukiwa kwenye usingizi tulikuwa na raha zetu zote bila kujua kwamba tumelala pembeni kabisa nje ya nyumba ya mtu au la. Tulikuwa tuna enjoy kama tajiri ambavyo alivyokuwa na enjoy akiwa amelala kwenye kitanda chake cha 6 kwa 6 na kwenye chumba ambacho kina kila kitu ndani yake. Tulipoamka pale ndipo akili zetu ziligwatuka haraka haraka pale. Oh, hivi sisi ni chokora, hatuna hata pa kukaa. Hata chakula leo hatuna, tunaanzia wapi? Kaka, leo tunaanzia wapi rafiki yangu, kaka yangu kipenzi? Kutembea tunakwenda wapi? Kwenda kwa maana gani? Nakuuliza kwamba tunakwenda wapi? Kwa sababu sijui yani hata nini yani kiendelea yani. Bwana, hapa cha msingi twende tuangalie kule mbele kwenye ule kuna mto ule kule pembeni kule, ule mto ule. Twende tufike kwenye ule mto kwanza, tufanye utaratibu kwanza wa kusafisha, kupiga kunawa uso, tukapige mswaki hata na miswaki ya miti, alafu tukimaliza tutajua kwamba safari ya leo inaelekea wapi. Hata hivyo, si unajua sisi hatuna safari, tunazunguka hapa hapa nchini, hapa hapa mjini hapa. Jamani, sasa leo tunakula nini kaka? Mdogo wangu, Mungu atajipa. Mungu atajipatia tu huko tunapoenda. Hata makombo tutaokota tutakula, lakini cha msingi twende. Msikilizaji, tulianza kutembea mimi na kaka yangu kufata mahali ambapo kulikokuwa na mto uliokuwa unapita katikati ya mji. Tulifata ule mto na kupanda nao kuacha mji sehemu nyingine na kwa tuko pembeni kidogo ya mji. Tulifanikiwa pale kuoga vizuri na kupiga mswaki kupitia miti, miswaki ya miti. Mambo ambayo tulikuwa hatujazoea kabisa, lakini ilibidi tuzoe kwa sababu miswaki yetu pamoja na dawa vilikuwa kwenye yale mabegi yetu. Tayari tulikuwa hatunavyo tena kwa sababu wale vibaka walikuwa wameondoka na mabegi yetu. Tulipomaliza pale, tulisema sasa ni wakati wa kurudi mjini. Sisi tunatembea tu kama mbwa koko. Mahali ambapo tunapotembea ndipo mahali ambapo tutapata chakula, vyovyote itakavyokuwa, whatever it is excellent. Tuliingia katikati ya mji tena na kuendelea kuzunguka. Tulipokuta kuna embe limetupwa kwenye jalala tuliokota na kula. Na hii ni kutokana na njaa ambayo iliyokuwa imetubana sana. Tulizunguka tulipokuta kipande cha mua tuliokota na kula. Hayo ndiyo yaliyokuwa maisha yetu kuanzia pale kwenda mbele mpaka wiki moja ilipokata. Tulikuwa sasa hata swala la kuoga tumelipunguza, tunaoga kwa bahati. Wiki mbili na hatimaye mwezi mzima uliisha tukiwa sisi tunakula makombo na kuokoteza vyakula vilivyotupwa na vitu vingine kama matunda. Tunapokula tumemaliza, hapo ndipo tunakuwa tumekula hivyo hivyo tulivyookota. Tulikuwa tukiendelea kubanisha kulala kwenye mitaa huku tukihama mtaa hadi mtaa ili watu wasije wakatuzoea. Kaka yangu alikataa kabisa kwamba hawezi kujiunga na wale chokoraa wa mtaani kwa sababu alisema haamini katika mambo ambayo anayafanya, hajui tabia zao, hawezi kukubali tukajiunga nao. Kitu cha pili, kaka alisema kwamba kama tukijiunga na wao ni hatari sana, wanaweza wakanifanyia jambo lolote lile baya. Kwa hivyo alisema ili awe mlinzi mwema wa mimi ni lazima kampani yake iwe ni mimi peke yangu na mimi kampani yangu iwe ni yeye peke yake. Ndio maisha tuliyoyaisha Tuliyoyaishi pale zaidi ya mwezi mzima, kuokota vyakula na matunda na vitu mbalimbali vya kula vilivyotupwa na vile ambavyo tungeomba mahali mahali. Msikilizaji, baada ya mwezi mmoja kama na siku ngapi hivi, kuna siku ambapo tulikosa kabisa vyakula. Tulikuwa tumechoka, tukaenda sehemu ambapo kulikuwa na reli ilikuwa imepita, yani barabara ya treni. Tuliegemea pembeni mwa ile treni ambapo ilipokuwa sasa inapita. Yani kwenye ile reli ilivyokuwa imejengwa, ilikuwa imewekwa iko sehemu ya juu kidogo hivi, kama imekusanywa kifusi kikubwa. Sisi tukawa tumelala pembeni hivi. Hapo ni baada ya kuchoka sana. Tuna njaa, matumbo yamelegea kuingia ndani vibaya mno. Tukawa tumelala kuangalia juu, tukiwa tunatazama upande wa juu ambapo linapoelekea. Ilikuwa ni mchana, mida kama ya saa 8 hivi, tukiwa na njaa kubwa sana. Mama mmoja alikuwa akipita pale, akipita kabisa juu ya reli. Aliangalia mkono wake wa kushoto, aliona watu ambao waliokuwa wamelala, mimi nikiwa na kaka yangu. Nyinyi, nyinyi. Oh, hatukuweza kuitika kwa sababu ya usingizi. Pengine usingizi ulikuwa umetukumba sana kutokana na njaa ambayo ilikuwa inatukumba. Yule mama alishuka taratibu pale kwa kuangalia asije akadondoka kwenye kile kifusi ambacho kilichokuwa kimezunguka pale katika ile reli. Akashuka pale na kuanza kutugusa sisi. Jamani, wanangu, wanangu. Naam, mama vipi? Wewe mama unataka nini? Umetumwa? Hapana jamani, hamjambo. Hatujambo mama, shikamoo. Marahaba, samahani watoto wangu. Nimeona mmelala hapa, shida ni nini jamani? Alafu mko wawili na mnafanana, wazuri kweli. Shida ni nini wanangu? Hapana mama, sisi hatuna sehemu ambapo tunapokaa. Sisi maisha yetu ndo kama hivi. Kwa hiyo hapa tunalala, tukianyuka hapa tunatembea tembea, tunakula ndo kama hivi. Nilijua tu. Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa mtaani? Ndio mama, sisi ni watoto wa mtaani. Baada ya ngoja msiniambie tu mengine. Mimi nishajua ni watoto wa mtaani nyinyi. Ninafikiri tunaweza tuka. Sasa mmekula chakula kweli? Hapana mama, leo hatujapata. Unajua sisi tunaishi kwa kuokota chakula. Hatuna namna yoyote ambayo tunaweza kula. Sasa wewe, ninajua hali zenu wanangu. Hebu sikilizeni niwaambieni. Hapa mimi nina hizi nani, hebu shikeni hii hapa. Shikeni mkate huu kwanza mle. Alafu kuna juisi hizi nilikuwa napeleka nyumbani. Basi watanunulia huko huko nyumbani. Hebu shikeni kwanza mnywe. Yule mama alikaa pale pembeni, msikilizaji. Akakaa na sisi kwa sababu tulikuwa na njaa sana, tulishindwa hata kukataa kwa kweli. Haraka ule mkate tuliuchana kama hatuna akili timamu, hatukusubiri kuufungua kama mkate unavyofunguliwa. Tulichana ule mfuko kama kuuchana. Tukaanza kuchukua zile slices sasa na kuanza kuzibugia huku tukinywa na juisi ambazo alizokuwa amebeba yule mama. Tulikula pale na hatimaye yule mama alikuwa ameshika maji yake ambayo alikuwa anakunywa. Yalikuwa yamebaki maji ya lita 1.5, alikuwa amekunywa tu kidogo, akatupatia kwamba tuweze kunywa. Kakaangu aliyeshika kwanza yale maji na hatimaye akaniambia, hebu kunywa kwanza mdogo wangu. Jamani, nilizidi kuona upendo wa kaka yangu. Nilimwambia kunywa kwanza, akaniambia hapana, ni bora mimi nitajikaza, nitatembea, lakini sio wewe. Hapo ulipo najua una kiu kubwa sana. Hebu kunywa kwanza, afu ukitosheka na mimi nitakunywa. Nilishika ile chupa. Msikilizaji, nakumbuka ilikuwa ni chupa kubwa ya maji ya Kilimanjaro. Yule mama alikuwa ni kama ameyatomasa kidogo tu. Kwa ujumla ni kama yalikuwa yamejaa bado. Nilikunywa yale maji kwa kasi. Nilipokunywa pale nilikumbuka, jamani kakangu hajanywa. Niliachia. Ya kwa kweli yalikuwa nimelikuwa nimekunywa, yamepita kwenye nusu kidogo. Nikasema jamani kaka, nimezidisha ise maji usiwaze. Mimi haya yananitosha, hamna shida. Jamani binti zangu, binti yangu jamani.
Unamwonea huruma kaka yako. Kaka yako mwenyewe anakuonea huruma. Nyinyi mnapendana sana kwa kweli. Nafikiri mna story ndefu sana ya kunipa baada ya hapa. Hebu malizeni kwanza kunywa maji. Kunywa, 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 kunywa mwanangu. Kunywa. Kaka yangu sasa alikuwa anahamasishwa anywe maji na yule mama. Alikunywa yale maji akamaliza. Toka sasa tuko pale, tumekaa mimi pamoja na kaka yangu pamoja na yule mama. Yule mama amekaa pembeni. Hakutaka kutuuliza maswali mengi, zaidi sana alikuwa akizungumza tu maswala ya pale pale. Jamani mnafanana jamani, nyinyi mmezaliwa siku moja, mbona kama mnalingana pia? Hapana mama, huyu ni mdogo wangu kabisa. Huyu ni mdogo wangu, nimempita na zaidi ya mwaka mzima. Mwaka mzima nimempishana naye huyu. Kwa hiyo huyu ni mdogo kwangu. Sema huyu labda sababu ni wa ila kweli hata uso nikiangalia wewe kama mkubwa mkubwa kidogo ya kwa huyu, ila ngajua ni mapacha labda. Hapana. Mama huyu hapa mkubwa, huyu ni kaka yangu. Jamani, eti huyu ni kaka yangu. Jamani, mbona jamani naona mmechoka sana. Ndio mama, tumetembea tumechoka, ndio maana tumelala hapa. Tulikuwa tukizungumza na yule mama. Tulimwambia mama, sisi sasa hivi hapa tunakushukuru sana mama, na tunataka sisi tuendelee kutembea mama, kwa sababu tunataka tuendelee kutafuta vyakula na nini huko tunavyoendelea kutembea hivyo, kwa sababu ndio maisha yetu. Tunakushukuru mama, na Mungu akuzidishie sana sana huko ambapo unapokwenda. Kwa kweli najisikia vizuri sasa hivi mama yangu, asante sana. Mama asante kwa kweli mama yangu, asante na mimi, na Mungu akubariki huko unapoenda mama. Tulimwambia yule mama aliyekuwa amekaa akituangalia huku macho yake yakianza kulengwa na machozi. Mama, sasa sisi tunaondoka na wewe nafikiri unaenda, uende salama mama, bye bye. Tuliponyanyuka pale ili tuweze kuondoka, yule mama alituita. Hapana. Hapana wanangu. Hebu kaeni hapa chini kwanza. Kaeni hapa kwanza tuzungumze. Mama, hatuna kitu cha kuzungumza zaidi. Sisi ngoja tuendelee kutembea. Tunakushukuru, tumepata nguvu hapa. Tunaweza kwenda sasa kutafuta na sisi vya kwetu kwa ajili ya jioni na nini kama hivyo. Hebu sikilizeni. Naam mama. Mimi ninataka tuende wote nyumbani. Nisikilizeni kwanza jamani. Twende wote nyumbani, mkale chakula na nitakaa na nyinyi wote wawili. Mama, kwani wewe kwa nini yani wewe tukae na wewe na watoto? Anisikilizeni, mimi sina watoto. Sina watoto. Kwa hiyo nimewaona nyinyi, naona muje muwe watoto wangu. Sina watoto mimi kabisa. Mama, kwa hiyo yani twende tukakae na wewe nyumbani kweli mama? Utaweza kutupokea wewe kweli? Na mume wako anaweza kutupokea kweli kule nyumbani? Sisi ni watoto wa mtaani, tunadharauliwa kila mahali. Kuna sehemu tunafika tunapigwa, tunafukuzwa. Sasa wewe utaweza kweli kukaa na sisi? Alafu sisi unajua tushakuwa wakubwa sasa hivi. Nisikilizeni niwaambieni. Kwaona nyinyi naona kama nimebahatika, kama Mungu amejibu maombi yangu kwamba na mimi nipate watoto. Twendeni niwapeleke nyumbani, nitakaa na nyinyi, mtakula, mtakunywa na nguo mtavaa na maisha mengine yataendelea. Msikilizaji, yule mama kuongea vile haikutaka kututilia shaka kuhusu uwezo wa yeye kutulisha, kwa sababu mavazi aliyokuwa tu amevaa ilikuwa inaonyesha kwamba hali yake sio mbaya. Alikuwa amevaa vizuri kuanzia kiatu, nguo zote alizokuwa amevaa, amependeza kwa kweli, na hata kushusha ule mkoba wake kuweka chini ili atupe ule mkate, tulikuwa tunaona kama tunamkosea sana, sababu ulikuwa ni mkoba mzuri tu. Kwa sababu na sisi tulikuwa na hali mbaya na tulikuwa hatujui pa kulala, ilibidi tuondoke sisi pamoja na yule mama na kwenda naye nyumbani. Tulifika nyumbani kwa yule mama na akatuambia, jamani, mabafu yale pale mtaoga na Ikiwezekana kesho au baadaye tutaenda mkaangalie nguo zingine. Lakini hebu kaogeni mje pale ndani pale. Kuna begi, ngoja, hebu kaogeni alafu mje. Nitawagea nguo zingine za kuvaa. Kuna nguo ambazo nilikuwa nimezinunua. Nendeni kwanza mkaoge alafu mje. Kaka yangu alienda kuingia katika bafu la kiume na mimi nilienda katika bafu la kike, tukaoga tukamaliza. Mimi mama yule akiwa amenipa kanga ya kwake ili niweze kufunga. Haikuwa shida sana kwangu kwa sababu kwanza nilipokuja tu pale mama aliniambia kwamba kuna nguo za kwake ambazo zilizokuwa tayari zimemshinda lakini ni nzuri, ninaweza nikavaa. Alienda kufungua katika kabati moja hivi ambayo iliyokuwa na nguo zingine. Alifungua pale, tulikuta kuna nguo ambazo zilikuwa zinamtosha kaka yangu Freddy, akapewa akavaa suruali ya kitambaa iliyokuwa imempendeza sana, akapewa na shati la drafti akavaa, vyote vilikuwa vimempendeza sana. Tuliendelea kupiga story pale na yule mama, huku yule mama sasa baada ya dakika kama 30 hivi baada ya kupiga story za hapa na pale za kawaida, alitaka kutufahamu. Wanangu, hebu sasa niambieni, ni nini kimetokea katika maisha yenu mpaka mko hivi mtaani na umri huu? Mpaka mshakuwa wakubwa kubwa, mlipaswa mwe mko. Hebu niambieni, shida ni nini? Mama, sisi kusema ukweli maisha ya mtaani hata hatujazoea sana. Ukweli ni kwamba hatujamaliza miezi 3 mtaani. Hata hiyo miwili yenyewe kama imeisha ni bahati sana. Sisi mama tulikuwa na baba na mama yetu kama ambavyo watu wengine walivyo. Watoto wengine jinsi ambavyo walivyo na baba na mama. Lakini sisi wazazi wetu walitutelekeza, mimi na mdogo wangu. Walitutelekeza hapo nyumbani wakaondoka. Na kibaya zaidi waliuza nyumba yetu ile ambayo tuliokuwa tunakaa. Waliuza kila kitu. Kila kitu walikuwa wamekiuza kabla ya wao kutoroka, na hatimaye kumbe hata nyumba ile ambayo walituacha pale walikuwa nayo tayari wameiuza. Kitu kilichopelekea kwamba yule tajiri ambaye aliyenunua ile nyumba alikuja kubomoa, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni nyumba kuukuu ambayo baba yetu alirithi kutoka kwa babu. Kwa hivyo ilikuwa ni nyumba kuukuu. Sasa alipokuja kubomoa ile nyumba ili aweze kujenga nyumba yake, alisema anataka ajenge gorofa pale. Basi sisi ilibidi tuondoke kwa sababu alitufukuza na tusingeweza kuendelea kukaa pale kwa sababu kulikuwa hakuna nyumba. Ndipo tulipoanza sasa kuishi maisha yetu ya mitaani, tukaanza kufanya biashara zetu ndogo ndogo, lakini pia tuliporwa mabegi yetu ambayo yalikuwa na vitu pamoja na nguo zetu. Tukabaki hatuna kitu chochote mpaka sasa hivi. Tumeisha maisha hapo ya kuokota okota vitu zaidi ya mwezi mmoja mama. Mpaka pale ambapo wewe leo umekutana na sisi. Hiyo ndio historia tu fupi kuhusiana na maisha yetu mama. Wazazi wenu waliwakimbia kabisa wakawatelekeza na nyumba wakauza. Ndio mama. Ama kweli Mungu hawezi kupangiwa ni nini cha kufanya. Mimi nina mwaka wa 15 huu katika ndoa yangu. Sijapata mtoto. Nahangaika kupata mtoto, alafu kuna mtu anapata mtoto na anawatelekeza na kuuza kabisa sehemu wanapokaa. Na hii ni ndoa yangu ya tatu baada ya ndoa zangu zote mbili kufa baada ya mimi kushindwa kupata mtoto. Huyu baba ambaye aliyekubali kunioa amekubali kunioa hivyo hivyo, nina mwaka wa 15 na bado sijapata mtoto. Kwa hivyo hapa nilipo ningekuwa na mtoto ambaye analingana na nyinyi nyote, au pengine hata kuwazidi nyinyi. Lakini kuna mtu anapewa watoto na Mwenyezi Mungu na anaamua Fanyia chochote kile na kuwatelekeza kabisa bila kuachia chochote kile. Wazazi wenu lakini wana akili timamu, lakini wana akili zote mama. Kwa sababu hata hivyo babangu alikuwa anafanya kazi tu zamani hizo, akafanikiwa kununua viwanja, lakini pale ambapo alipofukuzwa kazi baada ya mambo yake ya kiulevi, alianza kuuza vitu vyote ambavyo alivyokuwa amevinunua kama uwekezaji. Hata maduka yake yalisambaratika yote, na hatimaye vilipoisha vyote ndo akauza na sehemu ambapo tulikuwa tunakaa sisi wakaondoka, na hatujui mpaka sasa hivi wako wapi. Poleni sana wanangu, na niwaombe tu kuanzia leo, nyinyi ni watoto wangu, nitakaa na nyinyi siku zote, na ishini na mimi kwa uhuru kabisa. Asante mama, lakini mama, si umesema kwamba wewe una mume wako wewe? Ndiyo, ninaye mume wangu hapa. Sasa mume wako wewe unajuaje kama atakubaliana na hili jambo? Kwa kweli akubali au asikubali, lakini itabidi akubali tu. Hakuna namna yoyote. Itabidi akubali kwa sababu mimi nishakubali na yeye ananipenda, nafikiri atakubali tu, hata kama atakataa, lakini nikiongea naye atakubali. Kwa hiyo nyinyi jisikieni huru, hilo lisiwatishe. Tutakaa hapa na nyinyi ni watoto wangu kuanzia leo. Mama, asante sana kwa kweli kwa kutupokea sisi watoto ambao umetuokota tu na kutufanya sisi kuwa watoto wetu, watoto wako. Mama, ikiwa kweli unayoyaongea unamaanisha ya kwamba kuanzia leo mimi sitalala kwenye vichochoro tena, nitalala ndani kama watoto wengine. Kama unachokiongea unamaanisha mama, Mwenyezi Mungu akubariki sana katika maamuzi yako. Akuepushe na kila hila za wanadamu na vizingiti vyote vya kukufanya wewe ushindwe kutekeleza adhima yako hii iliyo takatifu. Mimi nikushukuru pia sana mama yangu kama umekubali kukaa na mimi kwa kweli. Unakubali kukaa na sisi, mimi pamoja na kaka yangu. Nakushukuru sana kwa kweli, sana. Mungu akuzidishie maradufu mama yangu. Hakuna shida wanangu. Cha msingi tu mnachopaswa kufanya ni kuwa na utii, adabu, kwa heshima wakubwa kwa wadogo. Muwe na raha kabisa. Kweni na raha, utii hapa nyumbani. Hakuna mtu wa kufukuza hapa tena. Kwa sababu hata hii nyumba hapa tumeijenga kwa share kabisa, mimi na huyo mume wangu. Kwa hivyo hawezi akawafukuza tu nyinyi, kwa sababu hata mimi nina share. Tena mimi ndo nilichangia pakubwa kwenye hii nyumba. Na vitu viko kwa maandishi. Kwa hivyo hana namna, japokuwa pia sidhani kama atakuwa na ugumu kwa sababu ananipenda. Nikimweleza kitu atanielewa. Kwa hiyo nyinyi kweni na raha, mko nyumbani kwenu hapa kabisa sasa hivi. Huyo aliyewatelekeza, aliwatelekeza kwa sababu Mungu alikuwa anataka anipe nyinyi muwe watoto wangu. Kwa hivyo kweni na amani kabisa watoto wangu. Msikilizaji, mimi pamoja na kaka yangu pamoja na yule mama tulifurahi sana. Tulikaa pale tukiwa na raha kwa kweli. Muda ulienda na karibu jioni ilikuwa imefika. Ilikuwa ni maida ya saa 11 kasoro. Ndio muda ambao sasa kidogo tukiwa tumekaa pale, walikuja watoto wengine wawili pale. Rika tunalingana tu. Mama yule aliyekuwa amejitambulisha kwetu kwamba yeye anaitwa Vune ndiye aliyekuwa ni mama yetu sasa kwa wakati ule. Alituambia kwamba mumewe anaitwa Doki. Doki ndilo jina la mume wake. Na walikuwa wakipendana sana. Watoto wale waliokuja pale, kidogo tulipowaona tu tulikuta wakiwa wamekasirika. He?
Tulijiuliza mimi pamoja na kaka yangu Freddy, kwa nini wamekasirika ghafla hivi walivyotuona tu hapa ndani? Hii kazi sasa. Kazi nakwambia, acha tu. Lakini huyu mama si alituambia kwamba yeye hana watoto? Sasa hawa ni kina nani? Au wanapita tu? Walipita pale bila kutusalimia, wakatupita pale sebleni na kuingia ndani moja kwa moja. Hiyo ilitosha kuamini sisi kwamba wale wala sio wageni bali ni watoto wa pale. Tulijiuliza, ila maana yule mama ameamua kutudanganya kwamba hana watoto. Tuliona wakiwa wanazagaa mle ndani, wanaingia huku wanatoka, mama, mama, sui nini? Mama, dada Violet yuko wapi? Mama yao alitikia huko ndani. Ah, Violet nilimwagiza hajarudi. Ah, angekuja hapa anivue soksi bana. Sasa umemwagiza huko afu mimi soksi ananivua nani? Si uvue mwenyewe. Msikilizaji, kusikia tu vile tuligundua kabisa kwamba hawa watoto hawa watakuwa ni watoto ambao wamedekezwa vilivyo. Mpaka soksi. Mtu anataka mtu akumvua soksi. Pale sasa tulikaa pale tukawa tunasikiliza miondoko ya wale watoto. Walikuwa wanatembea, wanaingia huku, wanatoka, wanachukua chakula, mara wafanye hivi, vurugu kama zote. Kidogo yule mama, yani mama yule anayefahamika kama Vune, mama yetu wa kutupokea, wa hiari, alikuja pale sebuleni na kuwaita wale watoto wote. Chedi, Chedi, naam mama. Njoo hapa. Njoo na Wedi, njoo ni wote hapa. Walikuwa kwa chumbani kwao, walikuja haraka sana pale. Walikaa katika sofa pale. Walijitenga kabisa kwenye sofa jingine ambalo lilikuwa pembeni. Hawakutaka hata kukaribiana na sisi. Bana, wanangu, unajua mimi niliacha kuwaambia. Hawa hapa ni watoto wangu, lakini kwa maana ya watoto wa mume wangu. Kwa hivyo hawa ni watoto wangu na ndio naishi nao hapa. Msikilizaji, pale sasa tulielewa kwamba kumbe yule mama alikuwa anaishi na watoto, lakini sio watoto wake wa kuwazaa, ni watoto wa mume wake. Huyu mkubwa anaitwa Chedi, huyu wa kike anaitwa Wedi. Ni watoto wa mzee Doki ambaye ndo mume wangu mimi. Familia hii hapa kwa kweli mtu ambaye jina lake halimalizi na ai hapa ndani ni mimi tu. Mimi ndo naitwa Vune, lakini mume wangu anaitwa Doki, watoto wake ni Chedi na Wedi, wote wanaisha na ai ai. Naona kama tunataka kuandika mistari hapa ya kuimba, tuna vina. Familia ya majina yake yana vina kabisa, vina tosha. Pale sasa sisi tulitaka kucheka, tulionyesha hali ya tabasamu kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba mama yule alikuwa anaongea kwa ajili ya kutuliwaza, kwa sababu alituona kama tumebadilika baada ya kuwaona wale watoto. Ni ukweli kwamba wale watoto yeye alikuwa anawafahamu zaidi. Sisi japokuwa tulikaa muda mchache tu pale tuliwaona, lakini tayari tulikuwa tumeshajua kwamba kuna tabia fulani si nzuri. Aligeuka na kuwaeleza watoto wake, wanangu, hawa ni watoto wangu. Huyu mmoja anaitwa Freddy, huyu mwingine anaitwa Lightness. Kwa hivyo tutaishi nao hapa ndani, kaeni kwa amani kabisa. Mama, hao watoto wako hawa tunakaa nao tena hapa ndani mama. Kwani nyinyi hamtaki wenzenu? Mama sasa hapa hata amani mama ni mama ni mpaka ni. Sema sawa, hamna shida. Dada Violet anarudi saa ngapi? Violet nimemwagiza haja, sijui anarudi saa ngapi, lakini atarudi muda si mrefu. Mlikuwa mnataka nini kwani? Mimi sio sisi sivui mpaka aje avue hapa. Yaani mimi lazima hapa, amwacha mpaka avue. Msikilizaji, kwa kuongea vile tulihisi tayari kwamba huyo Violet anaweza akawa ni dada wa kazi.
Baada ya maongezi yale kutambulishana pale, wale watoto waliondoka pale, Chedi pamoja na Wedi. Kwa upande wa umri kweli tulikuwa tunalingana, lakini wale walikuwa ni wadogo kwetu kidogo. Kwa sababu kwa kuangalia huyu mmoja alikuwa darasa la 7, huyu mwingine darasa kama la 4 hivi kwa wakati ule. Huyu wa kike ambaye ni Wedi ndiye alikuwa darasa la 4 na huyu mkubwa ndiye alikuwa darasa la 7. Lakini wote akili zilikuwa zinafanana, vituko vile vile, akili mbovu zile zile. Basi walipoondoka pale, yule mama alianza kutuambia sasa, wanangu sikilizeni, unajua kweli nilisahau kuambia kwamba mimi hapa nakaa na watoto wa mume wangu. Na ukweli ni kwamba hata hizo nguo ulizovaa, kama wewe Freddy, hizo nguo ulizovaa nilikuwa nimewanunulia wao, lakini nilikuwa sijawaonyesha bado. Nilikuwa nimeziweka pale sijawaonyesha. Ningewaonyesha alafu waone kabisa nguo zao umevaa wewe. Vurugu ambayo ingetokea hapa sijui. Nashukuru tu nilikuwa sijawaonyesha. Kwa hiyo nimewapa chini chini. Nitaenda kuwanunulia za kwenu kesho. Sasa hawa watoto wazoeni. Yaani huko wanapotoka sijui mama yao alikuwa ni mtu wa baa au wa wapi. Ni wakorofi korofi korofi, watundu, yani wana tabia mbaya. Ndio nahangaika nao hapa hivi hapa kuwanyoosha. Kuna muda napiga mpaka naogopa, nasema sije nikawaua. Nikaambiwa kwa sababu mimi sijapata mtoto. Lakini ndio hivyo, wazoeeni, tabia zao ndo kama hivyo. Yaani sio za kuvutia kwa kweli. Mimi naomba nyinyi msije mkawa kama wao. Muwe na adabu, nitawapenda, nitaishi na ninyi siku zote. Ah, sawa mama, hamna shida. Sisi tuko tayari. Tulimaliza pale na sisi sasa tulitoka nje na mama akiwa anaenda ndani kuendelea na shughuli zake. Tulikuwa hatuachi kuambatana mimi pamoja na kaka yangu. Tukiwa nje, tulifika sehemu ambapo kulikuwa na kamba fulani hivi, ilikuwa imewekwa kama kamba ya kuanikia nguo. Ilikuwa ni fupi fupi hivi ambayo tulikuwa tunaanza kuifikia. Tulibaki tukiwa tumeishika pale, huku tukiwa tunaichezea chezea, tukiwa tumesimama, tukiwa mimi pamoja na kaka yangu pale tukiwa tunaongea. Kaka, hivi hapa ndani tutaweza kuishi kweli? Kwa nini unasema hivyo? Watoto mbona wanaonyesha kama watundu sana, sio watatuletea ukorofi hapa nyumbani kwao? Wakileta ukorofi, sikiliza. Yaani wakileta ukorofi ni kupiga mpaka kuvunja yani. Haijalishi kwamba ni kwao au vipi. Bora tuondoke hapa, lakini sio kuonewa. Nakwambia mdogo wangu, kitu ambacho unapaswa ukikatae kwenye maisha yako ni kuonewa. Sitakubali. Yaani tusije tukaonewa hapa kwa sababu hatujamuomba sisi kwamba sisi tuje kukaa huku. Ametupenda mwenyewe, ametuleta huku. Sasa hawezi kutuleta ili tuonewe. Ni bora tukaishi maisha yetu ya mtaani kuliko kukaa sehemu tunapoonewa. Nitavikanyaga, nitawakanyaga hawa mimi. Oho, hebu wajaribu kutuonea waone. Yalikuwa ni maneno ya kaka yangu Freddy. Na kaka yangu alikuwa anapenda ubabe kweli, yani, na alikuwa anapenda uhuru. Tuliendelea kupiga story pale. Kidogo yule mmoja Chedi akatoka. Alitoka ndani. Oya wewe Freddy, hebu kaniletee maji ya kunywa ndani. Kaka Freddy alimwangalia akasema, hivi huyu mtoto ana hivi udogo anaonaje? Udogo tunalingana, lakini huyu anaelekea huyu ni mdogo kwangu huyu. Hata kama nimempita na siku moja ni mdogo kwangu huyu. Yaani kwanza hata kama tumelingana hawezi kunituma mimi. Kaka Chedi hakuondoka, kaka Freddy hakutoka pale, akatoka, tumebaki tumeendelea kushikilia tu ile kamba pale. Oya wewe husikii au? Nenda ukaniletee maji ya kunywa huko. Kaka, si umeona? Inabidi ukamletee tu ili kuepusha kelele. Nani aende akamletee? Wewe nenda ukamletee, mimi ngoja nikamletee. Usije ukaondoka hapa. Usije ukafuatia mtu maji. Hatujaja kutumwa tumwa hapa. Sisi tutafanya kazi kama watoto wengine. Lakini swala la kutumwa na hawa hapa hawa haiwezi. Usije ukatoka hapa. Kaka, italeta vurugu leo leo. Nimekwambia tulia hapa hapa, mwache ongea. Akimaliza hapo atajua kama hawezi kwenda kufuata maji ya kunywa yeye, achafe na kiu. Msikilizaji, wakati tuko pale bado hajafanya maamuzi yoyote yule Chedi.
Kidogo tuliona mwanadada ambaye naye alikuwa ni mrembo mzuri kabisa, alikuwa anakuja pale. Ah, dada Vai. Pale sasa tulijua kabisa kwamba huyu ndiye Violet ambaye aliyekuwa anaongelewa. Tulipomwangalia yule dada, ni dada mtu mzima, yani halingani na sisi wote. Sio mkubwa sana, lakini ni mkubwa kwetu. Yani anaweza akatupiga na miaka hata mitatu. Yani anamzidi kakaangu pengine na miaka 3 au hata 4. Kwa hiyo ni dada mtu mkubwa sana kwetu. Alipokuja pale sasa tukajiuliza, ina maana huyu dada ndo ambaye anawavua wa socks kweli? Si watoto wamedekezwa. Wewe acha tu. Wewe sasa kama hawa wamedekezwa hawa, hawanijui mimi. Hawanijui hata kama wamedekezwa, sitawaruhusu waniletee mideko yao. Yaani nitawanyorosha hapa hawataamini. Wewe ngoja utaona. Aliongea kaka yangu Freddy. Pale sasa yule Chedi ndipo sasa akaanza kuja. Bora umekuja. Da Violet, hebu nenda kaniletee maji ya kunywa. Violet ambaye aliyekuwa ameshika kitenga kuonyesha kwamba alikuwa anatoka pengine sokoni, aliingia ndani na kuweka kile kitenga haraka sana. Tulimuona akitoka na glasi ya maji ya kunywa. Akamletea yule Chedi pale na kumkabidhi. Chedi alikunywa maji kidogo akampa. Endelea kushika hebu kwanza. Alishuka eti akawa kuna vitu vyake eti sio anakunguta miguu yake, maji yakiwa yameshikwa ili arudi tena aendelee kunywa. Alikunguta kunguta miguu yake pale, na baada ya hapo alichukua yale maji tena akaendelea kunywa. Akawa anakunywa kidogo kidogo huku akimpa yule mwanadada Violet ili aendelee kushika. Alimaliza kunywa maji na hapo akamwambia, bana da Violet, hebu toa hizi socks ingia nazo ndani kabisa. Violet aliinama na kutoa zile socks ambazo zilizokuwa kwenye miguu ya Chedi na hatimaye akaingia nazo ndani. Msikilizaji, mambo vurugu zilikuwa ni vurugu, yani likisha hili maneno hali linafuata hili. Muda ulienda na mida kama ya saa 12:30 hivi ilipofika, baba mmoja ambaye alikuwa anaonyesha mwili wake wa mazoezi hivi alikuja pale nyumbani. Haraka akili zetu zilituambia bila shaka huyu ndiye ambaye ni baba wa familia. Kweli baada ya muda pale chakula cha usiku kiliandaliwa na sisi tuliingia ndani, tulisalimia wote kwa pamoja, na pale sasa mama alianza kututambulisha. Alitutambulisha kwa yule baba. Ni kweli yule ndiye mzee Doki mwenyewe ambaye ndiye baba mwenye familia ile. Baada ya kututambulisha sisi tukawa tumefahamiana. Pia mama yule Vune alitutambulisha pia kuhusu yule Violet kwamba yule ni mfanyakazi, ni dada anayesaidia kazi pale ndani. Tulitazama maana mimi pamoja na kaka yangu tukisema huyu dada analo, kama watoto wenyewe ambao anawasaidia kuwahudumia ndo hawa, atatumwa mpaka akome. Tulitazamana tu katika macho na hatimaye tulipeana taarifa tu kwa macho kwamba kuna shida hapa. Yule baba hakuonyesha kukataa, aliridhia kuishi na sisi baada ya kupewa historia yetu. Tulikuwa tukikaa pale sasa kuanzia siku ile. Maisha hayakuwa rahisi sana, lakini hayakuwa magumu kama kule mtaani. Kulikuwa na kugombana na wale watoto pale pindi ambapo walipokuwa wanatuma, lakini kidogo kulikuwa na wafadhali kwa sababu tulikuwa na uhakika wa kula na kulala huku tukiwa tunasaidizana kazi pale nyumbani. Baada ya kukaa kama wiki mbili hivi, siku moja mama wetu yule wa kufikia alisema kwamba inabidi turudi shuleni. Kaka yangu alimueleza kwamba mimi sihitaji kwenda kwenye shule nyingine, nahitaji tu kwenda kwenye shule ya ufundi basi. Unataka ufundi wa nini mwanangu? Mimi ninahitaji ufundi wa magari. Napenda nijifunze kutengeneza magari. Hicho ndio kitu ninachokipenda. Sawa, hilo nakupeleka. Na wewe? Mama, mimi kusema ukweli napenda nirudi shuleni nikasome. Napenda sana shule. Matokeo yako ya darasa la 7 si ulisema yako vizuri? Ndiyo, na mwaka huu nilipaswa mimi nianze form 1.
Aha. Na sasa hivi muda umeenda, siku zimeenda, lakini ngoja, kuna ndugu yangu ambaye yeye yule ni afisa elimu. Nitaongea naye na atatufanyia mambo mpaka jina lako litarudi na itabidi sasa uende ukaendelee na shule. Tufanye, yani tulichukue kama uhamisho ili ukasome. Tunakuhamishia shule nyingine, alafu unaanza kusoma sasa rasmi. Sawa mama, nitashukuru. Harakati za simu zilianza pale na hatimaye baada ya wiki mbili zingine mbele tukiwa tuko pale pale nyumbani. Ilikuwa sasa ni wakati ambapo mimi nilipaswa niende nikasome shule ambayo ilikuwa jirani na pale. Jina langu lilikuwa limehamishwa kama kuhamishwa, likahamishwa na kupelekwa kwenye shule hiyo ili mimi nikasome. Na kakangu tayari alikuwa ameshajiunga na mafunzo yake ya ufundi wa magari. Msikilizaji, maisha yetu yalianza pale tulipokuwa tukirudi nyumbani. Kelele zilikuwa ni nyingi kutoka kwa watoto wale. Siku moja nakumbuka Wedi alikusanya nguo zake. Ilikuwa ni siku ambapo anapaswa afue, kwa sababu mama yao aliwaambia kwamba pamoja na kwamba kuna mfanyakazi, lakini wanapaswa wajifunze kufanya kazi kama kufua, kuosha vyombo, kudeki na mambo kama yale. Wasitegemee mfanyakazi kwa sababu na wao ni wanadamu na kuna wakati ambapo wanapaswa hayo mambo yafanye wao wenyewe. Sasa mama alipotoka pale nyumbani, siku hiyo ilikuwa ni weekend ambapo tulikuwa wote tunakuwa tupo nyumbani. Mpaka yule kaka yangu Freddy alikuwa bado akiwepo nyumbani siku za weekend. Basi Wedi alichukua zile nguo na kuzileta moja kwa moja mpaka kwangu eti nizifue. Fua hapa wewe. Ufue wewe. Nilichukua zile nguo na kwenda nazo sehemu za kufulia. Kakangu Freddy alikuja pale na kunikuta nikiwa na nguo nyingi sana. Wewe, mbona una nguo zote hizi? Wedi ameniletea nguo zake ili nimfulie. Kwa nini amekupa wewe? Si mama amesema kwamba watu wote wanapaswa wafanye kazi hizo, hapo ni kazi, kila mtu anapaswa afue nguo zake mwenyewe. Ndio, lakini ameniletea, nimeona nisikilize wewe. Umeona usifanye nini? Mpe, mrudishie nguo zake zote akafue yeye mwenyewe. Kaka, mimi naogopa bana makelele. Nisikilize. Huwezi kufua hizo nguo zote. Si bora ufue nguo zangu, yani ufue mimi za kwangu nafua mwenyewe. Za kwao wote wafue wenyewe. Mama kwanza ameshasema hivyo. Kaka yangu alichukua zile nguo, lile furushi lote la nguo, akampelekea Wedi, ambaye Wedi yeye kusema ukweli kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaonekana ni alikuwa ni mkubwa, alifaa awe hata darasa la sita sita hivi pengine. Lakini kutokana na maelezo ya pale ni kwamba yeye alirudia darasa, ndio maana alichelewa akawa yuko la 4. Alionekana ni mkubwa kiasi kwamba kuambiwa eti hawezi kufua ilikuwa ni haiwezekani. Kakaangu alichukua zile nguo na kumkusanyia pale, kumtupia nguo pale alipokuwa amekaa Wedi. Shika nguo zako ufue mwenyewe, hakuna mtu akukufulia hapa. Lakini wewe kaka, wewe unajikuta wewe yani unadharau wewe. Yaani mimi nifue na wakati mtu wa kufua yupo. Mtu wa kufua ndo nani? Light si huyo hapo, si afue. Una kichaa nini? Yaani Light mdogo wangu akufulie nguo zako yeye afue, umekaa hapa. Sasa wewe kwani hapa nyumbani hapa si kwetu? Kwa hiyo kupakiwa kwenu? Unaona sisi hapa sio kwetu, si ndivyo? Kwenu wapi bwana? Yaani kwanza wewe subiri tu mama arudi. Na baba akirudi hapa namwambia wafukuze hapa nyumbani. Mnakaa kwa hisani alafu mnajikuta kwamba eti hamtaki eti hata kufua nguo. Unajikuta tena hizi hapa hizi na mimi naziweka huku. Wewe ngoja baba arudi. Kaa hapo mwenyewe utajua mwenyewe. Ufue usifue tena nitakukandika hata makofi hapa sasa hivi. Wewe niletee tu niambie baba baba hapa. Niko tayari niondoke hapa nyumbani lakini sio ulete dharau hapa. Mdogo wangu hafui nguo ya mtu yeyote hapa. Alafu kumbe ulikuwa umekusanya mpaka nguo za kaka yako. Si suruali hii suruali anavaa nani? Ndio, sasa kwani nguo ya kaka yangu hastahili kufua yeye? Hafui mtu, kila mtu afue nguo zake kama mama alivyosema. Pumbavu nini wewe? Msikilizaji, pale sasa ilibidi mimi nifue nguo zangu mimi mwenyewe, kakangu akafua za kwake. Wedi ilimbidi sasa aanze tu kufua, japokuwa alikuwa hajapenda. Akafua, akaanika. Jioni aliporudi wazazi, mapema sana Wedi alianza kwenda na kumlalamikia baba yake kwamba eti kaka yangu Freddy alimpiga. Kakupiga? Amenipiga leo hapa wakati mimi nataka kufua nguo akanipiga.
Hebu ngoja, subiri kwanza tukae kwenye kikao na mama yako, alafu tutaona wanapaswa waondoke hapa nyumbani ikibidi. Kweli bwana, tulikaa kwenye wakati tunakula, tulipomaliza kula watu tukaendelea kupiga story pale. Lile jambo likaingiziwa kwamba eti mimi nimempiga kaka yangu amempiga nani? Amempiga Wedi. Nilimtetea pale kaka yangu kwamba hajampiga wala hajamgusa. Nikamweleza kila kitu kilichotokea. Mama akaanza kugeuka mkali kwamba tusipewe kazi ambazo hajatupa. Baba akaanza kulalamika pale. Kumekuwa na upendeleo sana hapa ndani. Kuna upendeleo fulani hapa ndani. Naona kuna watu ambao wakifanya makosa yanaonekana ni makosa, kuna wengine wakifanya yanaonekana sio makosa. Hii tabia ni mbaya sana. Yaani toka hawa waje hapa unaona sasa watoto wangu kama si kitu kabisa. Unafikiri kwamba mimi nilipenda kwamba mama yake afariki dunia? Sikupenda. Na wewe nilikuleta hapa ili watoto wawe na raha. Sasa badala yake hao wengine uliowaleta unaona ni wa thamani kuliko hawa wa kwangu. Haya mambo hayawezi kuwa sawa kabisa. Watoto wenyewe sio wa kwako hao. Msikilizaji, yale maneno yalitumiza moyo sana. Tulitamani pale tuondoke pale nyumbani. Lakini kaka yangu aliposema kwamba sisi tunatoka, mama yule alibembeleza sana akisema hakuna kuondoka hapa. Usiku ule watu walitawanyika mezani kukiwa hakuna raha. Lakini hata hivyo mimi siku hiyo nilisema siwezi kwenda kulala kule na dada Violet, nataka niende nikalale kwenye chumba anacholala kaka yangu. Nilienda kulala na kaka yangu. Na asubuhi mimi kesho yake ile, kwa sababu ilikuwa sasa ni Jumatatu, nilienda shule na kakangu akaenda huko kwenye garage. Alimaliza mafunzo yale siku zilivyoenda na akasema kwamba amekamilisha, yupo tu anaenda kama kawaida tu anaenda. Msikilizaji, niliona sasa siku zilivyoenda pamoja na manyanyaso ya pale nyumbani kutoka kwa wale watoto, lakini yule mama akiendelea kutujali sana. Tulikaa pale zaidi ya mwaka mmoja, na mwaka wa pili ule ndipo nilipoona hali ikizidi kuwa mbaya kutoka kwa watoto wale. Manyanyaso yalikuwa ni mengi sana. Kaka yangu siku moja alimshika mtoto yule akampiga sana. Alilia kiasi kwamba alibaki akiwa anakoroma pale chini. Yule kaka mtu ambaye ni Chedi alitaka eti amkate kaka yangu na panga. Kaka yangu alilikwepa lile panga na kumpiga vibaya mno, akawa ametokwa na damu nyingi sana, akawa hadi yuko chini tu na yeye analia pale. Ukweli ni kwamba mdogo wake yule alikuwa amezimia, na pale nyumbani kulikuwa hakuna mzazi, hakuna mtu yeyote. Kakangu aliniambia, nisikilize mdogo wangu, hii si sehemu ya kukaa tena sasa hivi. Hii sehemu si ya kukaa, inabidi tuondoke. Tushaharibu hapa. Kaka, lakini nilikwambia sasa mimi nitasomaje kaka? Kusoma utasoma. Nisikilize mimi, utasoma. Kaka, nisikilize kaka. Unajua kakangu mimi sasa hapa sasa hivi tukiondoka hapa huko tunapoenda ni hatari. Tunaenda kurudi kwenda kuishi kwenye maisha ya mtaani. Nisikilize nikwambie, maisha yoyote ambayo tutakayokuwa tunaishi, lakini lazima tuishi na tutakuwa salama, na nakwambia lazima wewe utasoma. Niamini mimi. Kaka, mimi na wewe bado hatuna pesa. Wewe umejifunza kazi ya magari lakini bado hali yako haijaeleweka mpaka sasa hivi. Bado hujawa hata na pesa, unategemea tu kupewa si vihela vya sabuni ukifanya kazi. Naomba tukae hapa hapa tuombe msamaha wazazi wakirudi kwamba umewapiga wanae kiasi hiki, lakini tukae hapa ili niweze kusoma kaka. Msikilizaji, pamoja na maongezi yangu yote yale, lakini kakaangu hakunielewa. Tulikaa pale na mida ya jioni ile, yule mmoja alikuwa ameshazinduka, huyu mwingine alikuwa hajazimia wa kiume, ila alikuwa amevimba mdomoni na machoni huku. Alikuwa amevimba. Huyu mwingine alikuwa amezinduka lakini bado amelala pale chini. Mama alikuja pale nyumbani, ndiye aliyetangulia kufika. Alimshika na kumnyanyua. Nini? Wakaanza sasa kuongea kwamba kaka yangu Freddy aliwapiga sana. Kweli mama alipowatazama walikuwa wameiva kwa kipigo ambacho alichokuwa wamepewa na kaka yangu. Msikilizaji, lakini mama kwa sababu alikuwa anafahamu jinsi ambavyo wale watoto walivyo wajeuri, aliwaita ndani na kuambia, ogeni, mnyamaze hapa, alafu mtakunywa dawa za maumivu, alafu mtawapeleka hospitalini. Watoto wale walilia, walikubali kwenda kuoga, lakini baadaye walilia sana wakiwa wanasema hapana, Mama unawapendelea watoto wako, sisi tumeumizwa hivi, si nini madamu. Hali jinsi ambavyo ilivyokuwa, watoto wale walisema kwamba baba akija lazima ataturarua sisi, kwa sababu eti tu kakaangu amewapiga wao. Wale watoto walikuwa wanakijitapa sana, wakisema kwamba hata kama baba ikitokea baba hajafanya chochote atatumwagia hata maji ya moto tukiwa tumelala. Ile hali ilikuwa inatishia usalama wetu. Na mama yetu yule wa kufikia alikuwa hana uwezo wa kutuzuia dhidi ya mambo yale. Mama yetu yule alitoka na sisi nje akatuambia, wanangu sikilizeni niwaambieni, hapa palipofikia ni pabaya. Hata mimi sasa nitaonekana kwamba mimi nawalea nyinyi alafu hao wengine nawakandamiza. Fredi, ile siri umefika muda wa kukamilika ile siri sasa. Inabidi isiendelee kuwa siri. Hapo ilipofikia kwa siri ya mimi na wewe, naomba idumu. Inabidi muondoke hapa. Kweli mama, hapa sasa hamna shida, inabidi tu tuondoke kwa sababu ni kweli, ondokeni. Baba yake akija hapa anaweza akawafanyia kitu kibaya, hata kama hataongea kwa hatasema kwa sauti, lakini anaweza akafanya lolote lile, hata mkauliwa. Unajua ana pesa, anaweza akafanya hata mkatekwa mkaumizwa huko kwa kulipiza tu, ili ionekane kwamba sio yeye, lakini najua atakuwa ni yeye. Kwa hivyo ile siri yangu mimi na wewe, naomba sasa isiwe siri tena. Mchukue mdogo wako muondoke. Msikilizaji, mimi pale sasa sikujua kwamba ni siri gani ambayo mama alikuwa anayo yeye na kaka Fredi. Lakini nilisikia tu maneno ya kwamba mchukue mdogo wako muondoke. Haraka sana pale kaka angeliingia ndani, akachukua nguo, akachukua kila kitu. Akaniambia shika begi lako hili na mila kwangu, tuondoke hapa kabla huyu mzee Doki hajaja hapa nyumbani. Kaka, tunaenda wapi? Tuondoke. Wewe unataka tuuawe au? Wewe umeelewa? Sikia mama alivyosema. Mama huyu anatupenda na hawezi akatuacha huyu. Lakini ameshasema kwamba inabidi tuondoke hapa. Tuondoke. Mungu atajua ni nini cha kufanya. Msikilizaji, ilibidi nitoke mimi pamoja na kaka yangu pale. Siri hiyo ilikuwa ni siri gani ambayo mama yangu yule wa kufikia alikuwa na siri na kaka Fredi? Tulitoka pale, lakini wakati tunatembea njiani, msikilizaji, upendo wangu kwa kaka yangu ulikuwa umezidi. Matamanio ya kumtamani kaka yangu yalikuwa ni makubwa sana. Nilizidi kumtamani sana kaka yangu, japokuwa kweli nilikuwa sijaanza masuala ya mapenzi, masuala ya ngono nilikuwa sijaanza, lakini nilikuwa nikimtamani sana kaka yangu, nikitamani kama inawezekana tufanye chochote kitu. Mimi na kaka yangu tuliendelea na safari. Msikilizaji, akili yangu ilikuwa inawaza ile siri ambayo mama amemwambia kaka Fredi kwamba inabidi isiwe siri tena. Safari yetu ilikuwa ikielekea mbele kutoka pale nyumbani kabla ya mzee Doki hajaja. Naam msikilizaji, ni siri gani hiyo sasa ambayo ipo kati ya Fredi pamoja na mwanamama huyu Vune ambaye ni mama yao wa kufikia? Hii siri ni siri gani? Tutaiona katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Na hii ni sehemu ya 3. Hii ndio sehemu ya hapa tulipofika, ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 3. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii tujue kuna siri gani. Hawa watoto hawa Lightness pamoja na Freddy wana jambo gani hawa? Wana nini hawa? Mbona ni mtu na ndugu yake, lakini kama kuna tamaa fulani hivi ya kimapenzi inakuja kati yao. Kuna kitu gani hapa? Ni siri gani hiyo ambayo wanazungumziwa? Tukutane katika sehemu ya 4 msikilizaji. Wako aliyekuwa nikikusimulia ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Tukutane katika sehemu ya 4. Bye bye.